Mkuu wa Mkoa wa Tanga Mheshimiwa Balozi Dr. Batilda Burian amepokea Mwenge wa Uhuru kutoka mkoa wa Kilimanjaro. Ukiwa katika mkoa wa Tanga, Mwenge wa Uhuru utatembelea miradi 87 yenye thamani ya shilingi bilioni 41.
Mwenge wa Uhuru tuliopokea leo hii utakimbizwa katika halmashauri 11 za mkoa wa Tanga ukiwa na kilomita 1635 na kufungua, kuzindua, kuweka mawe ya msingi na kukagua jumla ya miradi 87 yenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 40 milioni 968 laki sita na ishirini na 216. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Tanga, nitumie fursa hii kumshukuru sana kipenzi cha Watanzania, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hakika katika kipindi cha miaka 3 ya uongozi wake, Tanga tumeweza kupata takriban trilioni 2.6 iliyokwenda kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya barabara, miradi ya maji, umeme vijijini, madarasa, afya, lakini bila kusahau mradi mkubwa wa bomba la mafuta kutoka Uganda na mwisho wake ni Chongoleani unaingia katika bandari yetu ya Tanga. Tanga oye! Rais Samia oye! Kwa hakika shukrani hii hatuna cha kumlipa wana Tanga zaidi ya kumhakikishia ushirikiano wetu, na hasa katika shughuli inayokuja mbele yetu katika chaguzi za serikali za mitaa, lakini hata katika uchaguzi mkuu unaokuja 2024. Kampeni ya kitaifa ya upandaji miti katika msimu wa mvua 2022/23 mkoa ulifanikiwa kupanda jumla ya miti 11,000, milioni 11,702,125, ambapo miti 9,971 na 510 ilistawi sawa na asilimia 93. Kuanzia Julai mwaka 2023 hadi mwezi Machi mwaka 2024 mkoa umefanikiwa kupanda miti 9,123,205 na zoezi la upandaji miti linaendelea. Na katika kila miradi, kila wilaya, hatua ya upandaji miti unaendelea kuhamasisha makundi yote ili kuhakikisha kwamba Tanga ya kijani na Tanzania ya kijani inaboreka na inaneemeka.
Kisha Mwenge wa Uhuru ukakabidhiwa rasmi kwa halmashauri ya Korogwe Vijijini.
Katika halmashauri ya wilaya ya Korogwe, mwenge utakimbizwa umbali wa kilomita 149.9, utapita kwenye tarafa mbili ya Korogwe, Mombo na kata nane za halmashauri ya wilaya ya Korogwe. Aidha, Mwenge wa Uhuru utatembelea miradi saba, ambapo kati ya hiyo miradi mitatu itawekewa mawe ya msingi, miradi mitatu itakaguliwa na mradi mmoja utazinduliwa. Miradi yote saba ina thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 1,590,474,744.
Na hapa ukaguzi, uzinduzi na uwekaji wa jiwe la msingi katika miradi mbalimbali ya maendeleo ukaanza.
Barabara hizi za Mombo mjini zikikamilika zitagharimu jumla ya kiasi cha shilingi milioni 219,166,900. Mradi huu unatarajiwa kutatua kero ya muda mrefu ya wakulima wanaofanya kilimo cha mazao ya mboga mboga na chakula maeneo ya Bwiko na pia kero ya watumiaji wa barabara ya stendi ya Mombo. Mradi huu umewanufaisha wakazi wa maeneo ya Mombo na Bwiko kuwapatia ajira ya kipato cha uhakika. Pia wafanyabiashara wadogo na wakubwa wameweza kuuza vifaa mbalimbali vya ujenzi kwa mkandarasi ikiwemo kokoto, mawe, mchanga na saruji.
Kwa tumepata wasaa wa kutembelea baadhi ya kipande cha barabara, tumeona hiki ambacho kinatekelezwa kwa kiwango cha changarawe, lakini pia tumeona ile kule ambayo inafunguliwa kwa kiwango cha kawaida, kwa maana ya moram ya kawaida. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia tumekagua kwenye nyaraka za barabara, lakini pia tumefanya upimaji wa upana wa barabara ili kuweza kujiridhisha kwenye utaalamu na zile specifications ambazo zimewekwa kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa barabara hii. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha nyingi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya barabara. Lengo mahususi ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata huduma za miundombinu ili kuweza kusafiri kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, lakini pia kuendelea kuchochea shughuli za maendeleo na uchumi katika maeneo yetu.
Na hapa napo pia ametoa fedha nyingi sana kwa ajili ya utekelezaji, zaidi ya milioni 300. Unaweza ukaona miradi hii ya barabara inatumia fedha nyingi sana na ni miradi ambayo inatoa huduma tu, kwa hiyo na uwezeshaji. Kwa hiyo ni miradi ambayo inatumia fedha nyingi, kwa hiyo tunahitaji kuikagua, lakini pia kuifuatilia na kusimamia kwa ukaribu sana ili kuhakikisha kwamba value for money, thamani ya fedha inaonekana ili tija iliyokusudiwa iweze kuonekana katika mradi huu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru umeridhika kwa hatua ambayo umefikia na tupo tayari kuweka alama kwa maana ya ukaguzi wa mradi huu. Hongereni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Sambamba na miradi hiyo, pia Mwenge wa Uhuru umetembelea kituo cha uchaguzi kata ya Kwangunda ambapo mkimbiza mwenge kitaifa amewasisitiza wananchi kushiriki kikamilifu na wenye sifa kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2024 zimebebwa na kauli mbiu isemayo shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Emma Kigombe, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Tanga.